Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Saa chache baada ya Raila Odinga kutia wino makubaliano ya kushirikiana na Rais Ruto kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza, kwenye muungano ambao wanaita Broad Based Government ama ukipenda handshake, Raila aliweza kuomba kituo cha Citizen TV kufanyiwa mahojiano kuwaelezea wananchi wa Kenya sababu kubwa ambayo iliweza kumfanya akaamua kufanya handshake na Rais Ruto. Vilevile aweze kuzungumza na wafuasi wake, awaambie kwamba wakubaliane na ombi lake la kufanya kazi pamoja na Bwana Ruto. Lakini you know what? After 1 hour, Raila Odinga's interview in Citizen TV or at Citizen TV was cancelled abruptly. Ikiwa imesalia masaa, yani dakika chache tu ifike saa 1 ya siku ya Ijumaa jioni ili Raila Odinga kuweza kufanyiwa mahojiano, yale mahojiano yaliweza kutupiliwa mbali. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia ni sababu gani ambazo ziliweza kufanya interview ya Raila Odinga kukuwa cancelled baada ya kuweza kutia wino makubaliano na William Ruto kufanya kazi pamoja, yaani ODM na UDA waweze kufanya kazi pamoja. Kama wewe ni mgeni, piga subscription. Sitaki niweze kupoteza muda wenu mwingi, njoo karibu tusonge mbele. Reason number one, I think Raila Odinga aliweza kucancel, maybe yeye ndiye aliweza kucancel ile interview kwa sababu alihofia maswali makubwa magumu ambayo angeenda kuulizwa na mwanahabari Sam Gituku. Let me tell you, do you remember there was a time President Ruto alikuwa anafanyiwa mahojiano na wanahabari upande wa State House? Mahojiano ya mwisho upande wa State House, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anasema kwamba serikali yake haiwezi kafanya handshake. Mwanahabari wa Citizen Sam Gituku aliweza kumuuliza Rais Ruto maswali magumu kama vile G2G deal, kama vile jinsi ambavyo Rais Ruto alikuwa ameweza kukataa kwamba hataweza kutumia pesa za Kenya, sarafu ya Kenya, ili kuweza kuimarisha exchange rate ya dola. Mpaka Ruto akashangaa, Ruto akakasirika, akaanza kutokwa na kijasho. Wananchi wakasema kwamba Sam Gituku yeye ndiye mtu ambaye anapaswa kuweza kufanya interviews. I think you know when President Ruto amekasirika. Mpaka Sam Gituku akamwambia kwamba kipindi cha kampeni ulikuwa unawaambia wananchi kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ndio ilikuwa imeharibu uchumi, ilikuwa imeongeza mafuta. Wewe mbona sasa hivi unaongeza mafuta? Ruto akasema hajaongeza mafuta. Ruto akasema kwamba hakusema hivyo. Sam Gituku akacheza kanda ambayo ilikuwa inaonyesha William Ruto akiwa upande wa Kisii akisema kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta haijui kwamba wananchi wanateseka, bla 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 bla, wakiunda serikali ijayo haitaweza kuongeza bei ya mafuta. Sasa according to the reliable sources, Raila Odinga aliweza kuhofia kwamba Sam Gituku atamchosha na maswali magumu, kama vile Raila Odinga alisema kwamba yeye na William Ruto hawataweza kushirikiana. Sasa angemuuliza, kwani ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika mnashirikiana na President Ruto? Vile vile ataweza kumuuliza maswali hivi. Kipindi cha maandamano ya Azimio 2023 kuna vijana ambao waliweza kufariki pale, familia zao zimekuwa compensated.
Kuna vijana ambao ni wa Gen Z wanasema kwamba umeweza kutumia advantage ya maandamano yao ya 2024 2025 ukaingia ndani ya serikali. Uoni unaenda kukatisha uhusiano wa Gen Z na serikali na wewe? Raila Odinga maybe akaweza kuogopa yale maswali ya Sam Gituku, na hivyo basi akafanya nini? Ka cancel ule mkutano. On the other hand, and this one is critical, reason number 2 ambayo iliweza kufanya interview ya Raila Odinga na Citizen TV kukuwa cancelled. And now this is the main one. Citizen TV waliweza kucancel baada ya pressure kutoka kwa Gen Zs pamoja na Wakenya. Gen Zs and Kenyans, they do feel that Raila Odinga has betrayed them by joining William Ruto's government. So Gen Zs wakaanza kutuma SMS, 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 wakaanza kutuma SMS kuelekea Citizen TV. Emails, emails, emails. Mpaka emails zikajaa. Just imagine, I took time before I made this video. I spoke to 2 to 3 journalists. Sitaki niwataje wa Citizen TV. Kaniambia Mr. Eagle Ezra, ungekuwa hapa kwenye email ya studio ungeshangaa. Kwa dakika moja SMS zinakuja zaidi ya 200. Wananchi wanawaambia hivi, it is either you choose to cancel that interview or we yani waweze ku unsubscribe kutoka kwa channel zao, deplatform them, deplatforming them. Gen Z waliweza kuambia kwamba is either muweze kuhost Raila tuvunje urafiki wetu na nyinyi, ama muweze kucancel interview. Kwa sababu gani? Wengine wanahisi kwamba Raila Odinga ameweza kuwasaliti. And by the way, on Friday before nipande gari nielekee mahala ambapo studio zetu zipo, studio zetu kutoka penye nipo mpaka Kisii it is 3 hours. So nilikuwa pale, nilikuwa nimeenda kutembelea marafiki zangu na nikapata kwamba Raila Odinga ameweza kuungana na William Ruto. Sasa nikawa mimi kama mwanahabari nikaenda kupata maoni ya wananchi wa Kisii. Kuna mwanakaka mmoja Gen Z mwenye aliweza kukasirika sana na Raila Odinga.
Mimi naitwa Mbiro Junior toka hapa Capital. Kitu yenye Raila amefanya leo, Raila ni punda sana. Raila tusaidia. Raila tumempiga kila mwaka. Mimi ni mdogo lakini Raila tunampiga na tupima akili. Anaingia kwa serikali. Raila saizi hana kura. Mtu tunataka kuendorse mtu anaitwa Matiang'i. Raila huko ameingia kwa nyumba, haezi kura huko, anadanganya Ruto. 2027 wote nyumbani. Hakuna kura yake. Kama amefeli huko asikuja hapa kutusumbua. Watu wa bodaboda tumeteseka hapa, levy, fuel levy inatusumbua. Mafuta lita ni 350. Alafu anataka kuingia kwa serikali atukule. Haezi.
Sasa wewe kama mwana bodaboda, si vile Raila ameingia kwa serikali ni kama anajua yale mambo yenu ama zile shida zenye mnapitia. Iwapo ataenda huko alafu ambie Rais Ruto kwamba washirikiane ili waweze kusaidia wanabodaboda, sababu wakati wa mwaka 2022 aliweza kusema kwamba atasaidia sana watu wa bodaboda, mama mboga, alafu nao wengine. Hivyo huoni kwamba ataenda kumsaidia kutimiza zile ahadi ambazo amefanya?
Raila hawezi tusaidia. Raila ako na personal tumbo yake ndio shida inamsumbua kule peke yake. Kwanza Raila ni mzee. Raila hawezi tusaidia. Mimi nataka tupate mtu mwingine atusaidie. Lakini Raila anapenda tumbo yake. Mara ya kwanza Gen Z kaingia, alikuwa anasukuma watu wengine walikufa. Raila ametusumbua, watu wamekufa, ametoroka, ameingia kwa serikali. Ruto amemdanganya aende ng'ambo. Ameenda ng'ambo, amerudi. Nataka tena kuulizia, hakuna yake.
Hiyo hasira ambayo huyo kijana alikuwa nayo baada ya Raila Odinga kuweza kuungana na serikali ndiyo hasira ambazo Gen Z wako nazo kwa kile ambacho wanasema kwamba Raila Odinga ameweza kujiunga na serikali ili kuweza kuendeleza mateso kuja kwa wananchi. So Citizen TV wakaweza kupokea vitisho kutoka kwa Gen Z, wakaambiwa kwamba mkimuhost Raila Odinga akuje kutuelezea uzuri wa kuingia ndani ya serikali, we will report you, we will deplatform you and we will unsubscribe from your news. So Citizen TV wakachoose kuweza kucancel hiyo interview. Hawakukuwa na any otherwise. Kaelezwa kwamba waliweza kumwambia mzee atulie, hasira za vijana zitulie, za Wakenya zitulie, ndiposa waende kumfanyia mahojiano baadaye. Ilibidi Raila Odinga aweze kukubali. Maybe wataenda kutafuta kituo kingine waweze kumfanyia mahojiano. Hawezi ukaniambia kwamba sasa hii ilikuwa ni mahojiano ya serikali ama mahojiano ya opposition, serikali ikaenda kuintimidate Citizen TV. Hii ni mahojiano ya serikali, lakini mtu ambaye yuko ndani ya serikali wananchi hawamtaki. Anyway, thank you Madam Margaret kutoka upande wa Kisii, mwenye anafanya kazi nzuri sana ya kuuza nguo. Kama kuna mashabiki zetu kuna kutoka Kisii, mnaweza mkamtafuta Madam Margaret mwenye yuko upande wa Kisii CBD. Kuna barabara ambayo inateremka kuelekea St Jude. Anauza manguo pale, mnaweza mkampromote by the way. Yule madam alipoweza kuniona nikifanyia wengine mahojiano, aliniambia I know you, na unatuletea habari mzuri sana. Kwa hivyo akaniambia kwamba nimekununulia machungwa ya 100, not machungwa, maembe ya 100, enda uweze kuunda juice, na ndio hii hapa. Nikakuja nika blend na nikakunywa. Niliweza kuiblend. So Madam Margaret, asante sana. Ikiwa na wewe unataka kuweza kutu promote, usije ukasita, mpenzi mtazamaji. Ninashukuru sana kwa support yenu. Je, mnachukulia aje baada ya interview ya Raila Odinga kukuwa cancelled abruptly?